Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, katika hikma za fadilati Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, anasema Sheikh, sayakhudhu ljamiu nasibahu min hadhihi dunya saadatun au huzn lan yafutuka shay'un katabahu Allahu lak au alayk fardha bilqadar wa qul alhamdulillah. Naam, Sheikh Sha'rawi anasema rahmatullah alayh, anasema sayakhudhu ljamiu nasibahu min hadhihi dunya saadatun au huzn lan yafutuka shay'un katabahu Allahu laka au alayk fardha bilqadar wa qul alhamdulillah. Maneno mafupi, lakini ikiwa maneno haya yako katika akili ya kila mtu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria kila kiumbe kwa hikma yake na rehma zake na fadhila zake. Kwa hivyo sayakhudhu ljamiu nasibahu, wote, kila kiumbe atachukua nasibu yake, sehemu yake, jismu yake alioandikiwa na Mwenyezi Mungu, min hadhihi dunia, katika dunia hii. Na katika hivyo ikiwa saadatun au huzn, ikiwa mambo ya kumfurahisha au mambo ya kumhuzunisha, lakini yote mawili atayapata mpaka atimize yote aliyoandikiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tena ajue kwamba lan yafutuka shay'un, kwamba halikupiti jambo lolote, katabahu Allahu laka, ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia katika mema yakufike ukayapata, au alaika, au katika maafa alikuandikia lazima ya kusibu, basi lazima yatakufika yote. Lan yafutuka shay, hakuna chochote kitachokupita, lazima kitakufika au kitakufikia, yalikuwa mema na yalikuwa maafa. Na hii ndiyo maana qadar, Mwenyezi Mungu kakadiria kila kitu, fardha bilqadar, uridhia katika qadari ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu qadra ni moja katika nguzo sita za imani, wantumina bilqadari khairihi wa sharrihi. Kwa hivyo daiman maa alqadar, hiyo ndio kauli yako, wakul alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli shay, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutakii ila la kheri. Na usifikiri kwamba linakufika maafa yote ila kwa maslaha yako, kwamba halikusibu jambo lan yusibana ila ma kataba Allahu lana, halikusibu jambo ila Mwenyezi Mungu ameshatuandikia. Tena sijasema alaina, basi lana, kwa sababu ina manufaa. Kwa dhahiri utaona kama kwamba ni jambo ni halina manufaa, ni baya kwako, lakini wallahi zuri. Na tunaambiwa mtu akiwa mgonjwa, imemsibu mgonjwa, Mwenyezi Mungu anataka kumsafisha ili arudi kwake, kayaumi waladatu ummu, kama siku aliozaliwa kwa na mamake hana dhambi hata moja. Na ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ukienda kumzuru mgonjwa useme tahur insha Allah, la bas, tahur insha Allah. Na mengi mengineyo yanakusibu, ujue kwamba ni katika njia ya kukuzidishia thawabu, katika njia za kukupunguzia maasi yako, madhambi yako yote kheri, kwa sababu aliyekuandikia ni Rahman Rahim. Kwa hivyo ridhika na qadari aliyokukadiria Mwenyezi Mungu. Antumina bil qadari khairi wa shari ni katika nguzo muhimu sana za imani. Hadha wallahu alam.